Tulikuwa shuleni, nilikuwa natoka shuleni siku ya Jumamosi, mwalimu akaja akapita barabarani akaniita, nilikuwa nafua, akaniambia mimi natembea, mwanafunzi wangu upo hapa unafua, chukua hela unifuatie dukani Supaguru. Nilivyofika kwake nikagonga hodi. Nilivyogonga hodi akaniambia ingia ndani. Sikuingia ndani, nikabaki mlangoni nimesimama. Alikuwa amekaa kwenye sofa. Alivyokuwa amekaa kwenye sofa akaamka akanivuta mkono. Alivyonivuta akafunga milango na akaanza kupiga mziki kwa sauti. Akamaliza akasema ukienda kusema popote nitakufukuza shule. Au alafu akanionyesha na kisu kilikuwa pale kwenye meza. Na mimi nilivyotoka huko sikumwambia mtu yoyote, niliogopa. Siku nyingine alikuwa ananibakiza shuleni, anaacha wanafunzi wote wanaondoka, kimaliza anaingia ofisini, ofisini anafunga milango. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo, anaitwa Chazi Paulo Maige.
Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha ameagiza jeshi la polisi kuwatia mbaroni walimu wawili na mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Kilimo kata ya Ukiriguru baada ya mwalimu mkuu wa shule hiyo Charles Maige kudaiwa kumpa ujauzito mwanafunzi wake wa darasa la saba ambaye ni mtoto yatima. Tuhuma nyingine zinazomkabili mwalimu huyo ni kumtoa mimba mwanafunzi mwingine aliyekuwa na uhusiano naye wa kimapenzi ili kukwepa mkono wa sheria, ikiwa ni pamoja na kuendelea kujihusisha na mahusiano ya namna hiyo na wanafunzi wengine wawili wa darasa la saba. Mwalimu mwingine aliyetiwa mbaroni ni Venansi Komba anayedaiwa kumshawishi mwanafunzi huyo yatima mwenye ujauzito ambaye jina lake limehifadhiwa kushiriki naye kimapenzi huku akimtisha kufichua siri ya uhusiano wake na mwalimu mkuu wa shule hiyo Charles Maige iwapo hatakubaliana na ushawishi huo. Katika sakata hilo, mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo Isaac Kubini amejikuta akikumbwa na kadhia hiyo baada ya kudaiwa kunyamazia vitendo hivyo ili hali ukweli anaujua.
Mwalimu mkuu umetuchafua mno. Unajua mtoto anaweza kapata mimba wakasingiziwa huko dereva bodaboda, sijui wakina nani huko, eh? Au walimu vijana wengine wa kawaida ambao ni newcomers. Mwalimu mkuu wa shule ndio anayesingiziwa. Na kwa taarifa niwaambieni, sio huyo tu. Humo humo darasani humo ana vibinti viwili, ana watoto wengine wawili. Mwalimu huyo huyo, sio mwingine, mwalimu mkuu huyo huyo anatuhumiwa mwaka jana alimpa mtoto darasa la saba mimba. Bahati mbaya kabisa na wazazi wale nitawatafuta, wakafanya alichofanya, wakamtoa yule mtoto mimba. Yupo form 1 anasoma sasa hivi. Yaani yeye ndiye awe anatuhumiwa tu. Sasa nikasema niwahabarishe. Tumemkamata, tumemfikisha mahakamani. Lakini haiwezi kuishia hapo. Hiyo ni tuhuma, lakini why atuhumiwe mwalimu mkuu? Hivi inaingia akilini, inakujaje mpaka mwalimu mkuu hata kama basi amemsingiziwa? Yaani nadharia ya kumsingizia mwalimu mkuu inatoka wapi? Au kauli ya kumsingizia mwalimu mkuu inatoka wapi? Sasa hao watoto wakimbilie wapi? Kama tunaamini mtaani wanaweza kafanyiwa jambo baya, basi akiwa shuleni atalindwa. Mwalimu mkuu ndiye anampa mimba. Tunategemea mtaani anaweza kafanyiwa jambo baya kwamba shuleni atakuwa ulinzi upo umeimarika. Mwalimu mkuu anamtuma mtoto kanchukulie super glue dukani, anamleta nyumbani, anamvuta kitandani, anaweka na kisu, ukisema nitakuchinja. Mtoto anaogopa, hasemi nyumbani. Hata kama ni tuhuma, anatuhumiwaje mwalimu mkuu kumpa mtoto mimba? Na hawa wengine wawili wanamtuhumu tena mwalimu huyo huyo kwamba aliniita ofisini akawa ananishikashika maziwa, wanamtuhumu yeye mwalimu mkuu.
Aliniita ofisini, ananishika, ananiambia, mchumba wangu, ukinikataa mimi utapata shida. Ni vitu gani hivi? Hao watoto wakimbilia wapi? Nani atawalinda sasa? Haya, tunaweza tukasema uongo, mimba ametoa wapi? Ana chuki gani na mwalimu mkuu mpaka aseme mwalimu mkuu ndo kanipa mimba? Mwenyekiti wa kijiji yupo? Mwenyekiti OCD ukitoka uondoke na mwenyekiti huyu. Balozi. Mwenyekiti huyu kama ni uongo na kama ni tuhuma, mwenyekiti huyu anaenda kunegotiate na mzazi wa mtoto huyu aliyepewa mimba kwamba hayo yaishe. Aliyowafikisha hapo balozi, umkamate na balozi. Mwalimu Komba nakakuta haka katoto haka. Baada akasaidie, anasema wewe unampa mwalimu mkuu, sisi tunatukataa. Kamata na huyo mwalimu. Muone uozo huo. Unafumbia macho huyu mtoto alafu aende wapi? Mtoto wa miaka 13, 14 unampa mimba, aende wapi? Kwa hayo ndio niliyowaitia ndugu zangu. Tutatoka hapa twende muone hata familia anapoishi. Muone hivi vitu, hata nyinyi walimu muwe mnakaa. Ukiona jambo lolote, wasaidieni hao watoto. Kuna watu wamekuwa wahovyo. Hivi unapataje tamaa ya kumtamani mtoto wako unayemfundisha darasani? Tena mtoto wa darasa la 7, darasa la 6. Ni vitu gani hivi? Nawaambieni kabisa, sina mzaha na sina mchezo katika mambo haya. Nitawalinda kwa nguvu zangu zote watoto hao katika wilaya hii. Na sitashindwa na sitafumbia macho jambo. Sitaona haya kukemea wala kuhoji. Kwa hiyo ukicheza na mtoto wa shule ujue hatia yako ni mbaya inakuja. Na tunavyo vyombo vinafanya kazi, hakuna mchezo. Vyombo vyote hivi vipo kazini. Kila siku wanaenda ofisini kwa kazi ya utafiti na uchunguzi. Unaweza ukaanza kwa intelligence tulionayo, mwezi kufika mwisho na jambo lako, tutakukamata. Naomba nitoe onyo iwe mwisho, tusije tukasikia. Na wananchi mlioko hapa, kamati ya shule, walimu, toeni taarifa kwenye vyombo hivi. Hapa kuna kituo, toa taarifa kwa OCS, toa taarifa kwa askari yeyote, toa taarifa kwa mtendaji, toa taarifa kwa mwenyekiti, toa taarifa kwa diwani. Wote hao ni viongozi, na mwingine yeyote ambaye unafikiri nikitoa taarifa hii itashughulikiwa. Hatuwezi kufumbia macho mambo haya. Tutoke hapa nyie mkamuone yule mtoto tunamsingizia ni kitambi anacho kile chalishe.
Wakamhoji, ongea sasa, mwambie mama mdogo ulichokuwa unakataa. Akasema mimi nilikuwa sijui mama mdogo, naomba unisamee. Ehe, nani mwenye mimba? Akanieleza. Nikamwambia basi twende wapi? Polisi. Ulivyonieleza hapa ndo ambie na nini na polisi kama unataka msaada. Nikamfikisha polisi, nikarudisha PF3, wakamtafuta yule mwalimu, akaitwa pale. Alivyofika pale wakawa wanaongea na OCS wa kituo cha polisi, maongezi tu ya kawaida. Baadaye ndo wakamuuliza mwalimu, najua tumekuitia nini? Akajibu, ah, naona kuna mwanafunzi wangu Jenita hapa, labda kuna shida gani? Yule akasema, ah, wewe unajua tumekuitia nini? Akasema sijui. Jenita amekutaja kuwa wewe ndo umefanyaje, umempa mimba. Basi mimi sikusubiri, akaniambia nenda, utapigiwa simu kutoka Misungwi, kesi tunaipeleka hapa mahakamani. Nikaondoka. Siku ya kwanza sikupigiwa simu, nikakaa. Siku ya pili hivyo. Siku ya tatu ndio ikabidi niende wapi? Kituoni kule kufuatilia kesi vipi. Nilipofika akaniambia kesi ipo. Nilipofika ananiambia kesi, tuletee cheti cha kuzaliwa. Nikamwambia cheti cha kuzaliwa siwezi kukipata na alipo sijajua kama kinaweza kikapatikana. Basi ikatoka hiyo, ikaja tukakaa. Baadaye ndo nikapigiwa tena simu kwamba nimpeleke kwenye ultrasound waangalie nini mimba ina ukubwa kiasi gani na ina muda gani. Baada ya hapo ndo tukawa tumefanyaje, Kuitwa hadi sasa hivi hatujaitwa. Nimemblacklist. Nikasema ngoja nimtoe blacklist nimsikilize anataka nini. Akanitumia message, vipi? Sikujibu. Ya pili akaniambia uko wapi, naomba tuonane tuzungumze tujue tunafanyaje. Nikamwambia mimi niko kazini, muda wa kazi hauruhusu kutoka, kwa maana nishapokea kituo, basi tutaonana lini? Kesho. Asubuhi nilivyokuwa kazini, yeye aliwahi hapa kwanza mwalimu. Akamfuata mtoto akamwambia, Jenita, wakikuita wakakuuliza mwambie kwamba mama mdogo alikuwa ameniagiza mnadani Nyang'orongo, mimba ndo nilikoipatia, kwa hiyo mwenye mimba sifanyeje, simjue, nitakupa hata chochote kile. Sasa mtoto nikafika hapa asubuhi akanieleza, mama mdogo, mwalimu mkuu amekuja hapa anaongea hivi. Nikamuuliza yeye amekuja kama nani hapa? Akasema alikuwa ananibembeleza hapa, amepiga na magoti. Nikamwambia achana naye. Muda sio mrefu nikakaa nipo ndani, anakuja anagonga hodi. Nakuomba tafadhali tuongee. Alikuja na barozi, barozi akabaki pale juu hivi kuna kinjia fulani hapo. Barozi alibaki mbali, yeye ndo akaja hadi hapa mlangoni. Nikamwambia sina cha kuongea na sasa hivi sipo vizuri, niache.
Imedaiwa kwamba mtoto huyo mwenye umri wa miaka 16 asiyekuwa na baba wala mama aliyesitisha masomo yake kutokana na ujauzito huo, darasani alikuwa akishika nafasi ya kwanza hadi ya tano. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.